Nathaniel Stein Malanga. Yeye ni mwanafunzi wa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini hapa jijini Dar es Salaam, ambaye ana changamoto za masuala usikivu. Tutazungumza naye hapa kuhusiana na hali yake, lakini namna ambavyo anakabiliana na hali hii kuanzia katika jamii inayomzunguka na hata akiwa katika masomo pale chuoni. Hali yake ikoje Nathaniel? Tutamsikia hapa kwa uzuri kabisa. Kwa wewe ambao unatutazama kule YouTube, bila shaka unamuona hapa Nathaniel kwa uzuri kabisa. Nami nitatumia leo mazungumzo ya umakini kabisa ili Nathaniel apate kunisikia kwa sababu ana changamoto usikivu na tuelewane katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo nawe msikilizaji mpendwa ambao unatusikiliza sasa hivi ndani ya Kasri kupitia 92.1 Crown FM, tunaomba usikivu wako, tunaomba sikio lako ili uweze kumsikiza Nathaniel kwa uzuri kabisa na tuweze kuelewana naye hapa ndani. Nathaniel, karibu sana.
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Aha. Karibu ndani ya Kasri. Karibu ndani ya Kasri. Karibu ndani ya Kasri.
Asante sana.
Aha. Nathaniel, nataka kujua kupitia siku hii ya changamoto ya usikivu, kwako unaichukulia vipi? Unaipokeaje siku hii?
Kwa kweli, kwa upande wangu, kwa wakati inaanza ilikuwa ni ngumu sana kujikubali. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ikawa inanipasa kuanza kujikubali na kutafuta tu namna ya kuishi pamoja na watu, kwa sababu toka nipatwe na changamoto ya masikio imekuwa ni changamoto sana kuishi na watu, sana sana katika kuwasiliana imekuwa ni ngumu kiasi fulani. Kwa hiyo ilinipasa tu kuanza kujikubali mpaka pale nilipokaa sawa na nikaendelea na shughuli zingine kama kawaida.
Aha. Aha.
Japo mwanzoni ilinipa sana changamoto darasani na watu wangu wa karibu nao ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba nilikuwa na changamoto ya masikio.
Changamoto ya masikio uliipata ukiwa na umri gani?
Ndio. Ilikuwa kama 15 years.
15.
Yeah. Wakati natimiza miaka 15.
Uliumwa chochote ambacho kilifanya usiweze kusikia? Au ulijikutaje? Uliamka tu ukajikuta hausikii?
Hapana. Kipindi cha nyuma mwaka 2005 ilikuwa imeanza tu kama changamoto tu kusema sikio limenisumbua, nimeumwa sikio, maumivu ya sikio yalikuwa yananisumbua. Wazazi wakahangaika kwenda kunipeleka hospitali, lakini kupeleka hospitali daktari akawa anasema kwamba ni jino na sio sikio. Kwa hiyo akawa anashauri kung'oa jino. At first nikakubaliana nao, nikang'oa la kwanza. Lakini baada ya kurudishwa nyumbani na kupewa dawa, baada ya muda fulani ikaja ile hali ikawa inajirudia, inatokea tena, ni sikio linauma. Nikienda hospitali daktari anasema jino. Kwa hiyo ni kama ni ya right side, meno ya chini ya upande wa kulia. Aling'oa la kwanza huku mwishoni, baadaye nilivyoumwa tena akasema ni jino, akang'oa la pili, ni kama akanasogea mbele mpaka ilipofika mara nne. Ilivyofika mara nne, baada ya kwenda tena kuonana na daktari alivyosema ya kwamba ni jino, kwa hiyo inabidi kung'oa. Nikaona haiwezekani, sasa nitakuwa kibogoyo hapa.
Ndio. Pole sana. Pole Nathaniel.
Kwa sababu kila siku ilikuwa nikiumwa nikienda anasema jino, kwa hiyo nikaona ni kama wanazidi kusogea taratibu.
Anayamaliza meno.
Mwisho wa siku nikasema sasa hapa nitapoteza meno yote, ni kibogoyo. Kwa hiyo nikaamua kugomea, nikamwambia mzazi hapana, hata kama anasema kwamba ni jino na kuomba umwambie kwamba nipatie dawa, lakini sio kung'oa meno, kwa sababu nilikuwa naona tu idadi ya meno sasa yatakuwa mengi nimepoteza.
Changamoto ukaianzia hapo ya kutokusikia.
Naam.
Nasema baada ya hali hiyo ndipo ulipopata changamoto ya kutokusikia.
Hapa nimeanza 2014. Wakati huo baada ya kuhangaika kutibu hospitali maumivu ya sikio.
Ikafika kipindi sasa nikaona ni kama wazazi wanahangaika sana kuhusu hospitali na swala langu la masikio, nikahurumia sana. Sasa ilipokuja kufika mwaka 2014, yani baada ya kuhangaika kutibu maumivu ya sikio, ikafika kipindi yakaacha, ila nikakaa vizuri mpaka kuja kufika 2014 ndipo changamoto ya kusikia ikaanza.
Oh.
Na wakati inaanza ilikuwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu ilikuwa form 2 darasa mitihani ya nani ya taifa. Alafu vile vile watu wangu wa karibu ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwamba nilikuwa na mapungufu kwa wakati ule, kwa sababu ndio ilikuwa ni kama inaanza, na wao walishanizoea kwamba mimi ni mzima kabisa wa afya na wanasikia na nawasikia vizuri. Kwa wakati inaanza ikawa inatokea mtu wa karibu ananiongelesha au mwalimu ananiongelesha, lakini unakuta ninajitahidi ile kupay attention, yani kutega sikio, yani unasogea mpaka karibu, yani kusema kugeukia upande ili at least pengine inaweza nikamsikia. Baada yake nikawa nashindwa kumsikia kabisa, na nilipokuwa nashindwa kuwasikia ikawa ni kama changamoto. Walimu wakawa wana tafsiri ni kama nina dharau, nina kiburi fulani.
Unadharau.
Walimu wakawa nakimbia kusema kwamba anajifanyisha, yani kama na act fulani hivi na naifurahia. Kwa wakati ule, wakati hiyo hali inaanza ilikuwa pagumu sana. Walimu walikuwa wananichapa fimbo wakidai kwamba nani naigiza, na marafiki zangu nao ilikuwa ni ngumu sana. Wakawa wananiambia kwamba najifanyisha, ni kama nafanya maigizo fulani.
Kutokana na hali ngumu, changamoto uliyopitia kwa kutokusikia, ilikuathiri katika masomo yako kwa namna yoyote?
Imeniathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ninapokuwa darasani unakuta mwalimu anafundisha lakini simsikii kabisa. Na wakati mwingine namsikia tu sauti lakini kutambua alichokiongea ni inakuwa changamoto sana. Sasa kwa kuwa simsikii kabisa, ninachofanya ile kusema kujaribu kumpa msaada pembeni kwa mtu, unakuta mtu ninayemuomba msaada pembeni, kwa kuwa sijamsikia mwalimu amesema nini, namuomba tu aniambie au kunieleza ni mwalimu alichotoka kuzungumza, lakini badala yake darasani inakuwa ni kama kero kwa wengine, yani inakuwa ni kama anawadisturb nani, naondoa nani attention wanavyomsikiliza mwalimu. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo ninavyoingia kwenye kipindi naweza nisiombe msaada kwa mtu, nikakaa nikatulia mpaka pale mwalimu atakapomaliza kufundisha, unakuta sijamsikia chochote wala alichoelezea sijamsikia, lakini najitengea muda wa kwangu mimi mwenyewe binafsi. Ni muda mwingi ndo natenga wa kujisomea mwenyewe. Kwa hiyo baada ya mwalimu kutoka darasani kufundisha, natafuta notes mimi mwenyewe, nazitafuta notes, au unaweza nikamwomba mwalimu huyo huyo kama ataruhusu atanipatia, ila wakati mwingine wanagoma kunisaidia notes.
Oh.
Kwa hiyo natafuta notes, nikishazipata nakaa chini najisomea mimi mwenyewe mwanzo mpaka mwisho alipoishia kufundisha.
Natamani kujua safari ya kutoka hapo form 2 ukiwa husikii mpaka leo hii uko chuo kikuu Tumaini ukiwa unachukua shahada ya sheria.
Naam. Ndio.
Umefikaje hapa Nathaniel?
Kwa kweli vita ni vikali sana. Nasema vita ni vikali sana. Ni changamoto nyingi sana napitia. Mara nyingi wakati tatizo linaanza hapo nyuma 2014, ilikuwa kama watu sawa walianza kufanya utani kuhusu mapungufu yangu. Mara nyingi matani yao yalikuwa ni ya kero sana. Na muda mwingine nilikuwa natukanwa kabisa, natukanwa. Unakuta mfano mtu ananitukana darasani kabisa, matusi ya nguoni, na namsikia, lakini nikimwambia kwa nini, nikimuuliza kwa nini umenitukana, ana act kama ile kinachoendelea, anasema kwani unasikia?
Umesikia?
Umenisikia? Kwani unasikia? Unasikia? Wewe ni mzima unasikia? Kwa yani muda mwingi ilikuwa inaleta kama kero. Sasa ilikuwa inanikera, inaniumiza mimi moyoni. Ila nikisema ninyanyuke nikaripoti kwa walimu ofisini, Sasa mwalimu anaweza kauliza, mfano kuna siku mwalimu anauliza, huyu mtu umekuja kumleta kwangu, umekuja kumshtaki kwangu, kwani amekukosea nini? Sasa ile kwenye kusema kusimulia kwa alichonifanyia, mwalimu naye akaishia kucheka. Kwa hiyo nikaona ni jinsi gani yani ili swala lichukuliwe serious kabisa. Sasa toka kipindi hicho, toka siku hiyo wenye mwalimu alicheka kulingana na nilivyomsimulia ubaya niliofanyiwa, nikaona kama nao walimu hawako serious juu ya mapungufu yangu nilionao. Kwa hiyo toka siku ile nikiona mtu ananisumbua nilikuwa nagonga ngumi mimi mwenyewe bila kuleta utani, nilikuwa natandika.
Unatandika.
Kwa hiyo ni kama ikaa inatokea mara nyingi tunagombana na watu na wapiga. Unaweza ukaona mkono nani ni kama sijui mfupa ulivunjika afu ukaunga vibaya.
Kwa sababu ya kupigana ngumi.
Nilimpiga mtu.
Oh.
Alikuwa ananitania, ananitukana kabisa matusi ya nguoni. Kuna siku nyingine inatokea tu mtu anaanza kuimba anaita Nathan, Nathan, Nathan. Mwingine anaitikia tu, kwani kama mchezo anacheza kulingana na mapungufu yangu. Mwingine akaniitikia anasema sikia, sikia, sikia. Ni mwingine ananiita kwa jina, mwingine anaitikia anasema sikia, sikia, sikia. Lakini ukinyanyuka ile kusema uoji, uwaulize kwa nini wanakufanyia hivyo, wanakosa sababu ya msingi. Baada yake walikuwa wanatumia matusi kunitukana. Kwa hiyo nikawa naona wakati ule ilikuwa wakati mgumu sana. Nilikuwa nadharaulika, watu wananicheka, wanafanya utani kwa sababu ya mapungufu niliona. Ila sana sana watu wengi wananichukulia ki advantage kulingana na tatizo nilionao kwa sababu ya mapungufu yangu.
Kwa sasa advantage ipi?
Advantage ziko nyingi, mfano mwingine anaweza kaa na shida na hela lakini hajui pa kupata wapi. Anakuja anajaribu kunirubuni ili anitapeli. Lakini kwa kiasi fulani nashukuru Mungu ni kama alimbariki na akili fulani hivi. Muda mwingi mtu anakuja anaweza akaja na lengo la kunichukulia ki advantage, lakini kwa anavyoongea tu nikimwangalia tu usoni, yani inakuwa ni kama nimemsoma kwa namna fulani, najua tu mtu amekuja sura yake na amekuja kwangu na sura yake inaonyesha wazi amekuja kwa lengo fulani. Ninapomsoma mtu kujua tu mtu amekuja na lengo fulani, tayari tu nimeona kwa nimeridhika, nishajua lengo lake. Kwa muda mwingine watu wanakuja mbele yangu, wanakuja kwangu na wanaongea mbele yangu, najua tu mtu ana shida, lakini hawezi akasema moja kwa moja kwamba ana shida gani, ila anaanza kujaribu kutumia Kiswahili, Kiswahili, Uswahili, Uswahili ili kunirubuni waweze kunitapeli, lakini kwa kuwa tayari nishagundua kwamba huyu mtu ana shida. Kwa hiyo anapoeleza ile kusema labda anataka kitu fulani, lakini kwa njia nyingine, umeona, mimi namsaidia, sio kwa sababu naogopa au kwa sababu nani, hapana. Namsaidia tu kwa sababu najua kwamba mbeleni nitahitaji msaada wake. Japo yeye anakuwa ameniletea ujinga, lakini mimi muone nakuwa tu nimesamea, nachukulia tu kama kitu cha kawaida.
Unawapa pesa.
Yeye kama ni hela, alikuwa na shida na hela, mimi nitamsaidia. Lakini moyoni mwangu naumia kwa sababu mtu anajaribu kunichukulia ki advantage na namuona mbele yangu, alafu badala yake baada ya kuwasaidia wameondoka, wao ndo wananichukulia, wananiona mimi kama mjinga. Ila kwa kuwa mimi tayari nishagundua lengo lao, hata nyuso zao, hata kwa kuangalia nyuso zao nishagundua kwamba walikuwa na lengo baya juu yangu. Basi na mimi ndo naona wao ndo wajinga, ila naamua tu kusamehe, yanapita basi. Ndo inavyokuwa. Sasa wakati mwingine unakuta mtu ananifanyia vibaya, ananifanyia vibaya kabisa. Kati ya wao waliokuwa wanaleta matani ya kijinga mbele yangu, na waona kabisa, ila ile kusema kuwakataa, yani nistaki, niwatenge, niseme sitaki urafiki nao, hapana, siwezi kufanya hivyo.
Sawa, Nathaniel.
No.
Kwa sasa pale chuo kikuu cha Tumaini maisha yakoje?
Ndio.
Una changamoto hizi kama ulivyopata mwanzo ama sasa hivi una nafuu?
Changamoto zipo.
Nasema changamoto zipo, lakini kwa hapa siwezi kuongea kwa sababu mengine naweza nikaongea akanifungia milango ya kupokea, akanizuia milango ya kusaidiwa, ya kupokea msaada.
Kwa hiyo bado kuna changamoto
Ndiyo, changamoto zipo, lakini siwezi nikaziongea.
za chuoni pale pale. Aha. Sasa tatizo la kutokusikia, uko unaendelea kusoma, una vifaa vyovyote umejaribu kutumia kwa ajili ya kusaidia uweze kusikia kirahisi, ama ni hivyo hivyo tu kama ulivyo?
Ndio. Kwa sasa hamna vifaa, lakini last time nani mara mwisho wakati niko form 5 form 6 advanced level, mzazi alinunulia nani hearing aids, lakini vishanto alinibahatisha. Kwa basi ndio ikawa imepotea.
Leo dunia inaadhimisha siku ya kutokusikia.
Ndio.
Siku hii wewe unaichukulia vipi? Ongea tu.
Naichukulia nomo kwa sababu nao serikali hawatuzingatii sana.
No more. Vitu gani ungetamani serikali wavisikie?
Aba naweza nikaishauri serikali kwamba inaweza ikatusaidia sisi wenye mapungufu ya kusikia na watu wengine wenye mapungufu mengine yanayofanana na ya kwetu, pengine labda wenye ulemavu kabisa unaoonekana na kuna wengine ambao wana ulemavu usioonekana. Unajua watu wengi wanavyodhani kusema kumsaidia mlemavu, unaweza ukamsaidia tu pesa au ukamsaidia tu kutatua changamoto alionao. Lakini kwa upande mwingine serikali inaweza ikasaidia vitu vingi sana, mbali na kusema kutoa pesa, kusaidia kwa fadhili, labda kuwasaidia nani kwa ajili ya chakula, mahitaji mengine labda kujikimu. Serikali inaweza ikatusaidia kwa njia nyingine mbadala, mfano kuadapt sera na baadhi ya sheria zitakazotufavor. Ni kitu chepesi sana, lakini nashangaa sijui kwa nini mpaka leo kipo kimya. Mfano katika nani, mfano mashuleni mara nyingi hamna sheria zinazotuzungumzia sisi wenye mapungufu. Sema uzuri wa nani vyuoni, mfano chuoni kama Tumaini, kuna kitu fulani vya nani ambacho sio cha kawaida nilikiona, kwa sababu pale chuoni Tumaini kama ukiwa na mapungufu ukienda kuripoti wanakuconsider, wanakufanyia consideration, yani wanakuwa na kuzingatia kwenye vitu vingi.
Oh. Ndio.
Unapokuwa na changamoto, unapokuwa na shida, ukiongea na walimu mara nyingi wanasaidia. Mimi ishaitokea ni kuna kipindi nani lecture aliwahi nilipia tu kusema hela ya kipimo 170,000. Yeye mwenyewe kwa hela yake, wala kutoa kusema imetoka chuoni, hapana. Mwalimu kama mwalimu, ilitoka kwa mwalimu mwenyewe. Kwa chuoni nilikuwa naona kama kuna watu wako vizuri, wana moyo.
Aha.
Ndio.
Vitu gani unaviona vikifanyika? Suala la wanafunzi wasiosikia inaweza kuwasaidia zaidi.
Mimi nilichokuwa naona kinachoweza kikasaidia ni serikali tu kuadapt hizo sheria, baadhi ya sheria na kuadapt sera zinazoweza zikawa favor watu wenye mapungufu, kwa sababu sehemu nyingi tumesahaulika. Unaweza ukaingia YouTube useme utake kujifunza, lakini unakuta hamna nani captions, subtitles hamna. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza huko ndani, unakutana na material nini, unakutana na videos nyingi watu wamepost zinaelekeza kuhusu baadhi ya topics tunazokuwa tumesoma darasani na subtopics, lakini unakuta hamna caption. Kwa hiyo mpaka uombe mtu wa pembeni ndo akusaidie kuangalia, alafu akwambie wamezungumzia kuhusu nini.
Unasoma shahada ya sheria, unachukua sasa hivi Tumaini pale.
Ndio nasoma sheria.
Kwa nini umechagua sheria?
Kwa kweli mimi nimechagua sheria kwa sababu ni mara nyingi sana nimewahi kukumbana na vitendo vya uonevu, mara nyingi sana nimewahi kukumbana nazo. Ila on previous nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi.
Oh.
Kwa sababu ya mapungufu yangu mambo yamekwama. Mara nyingi huwa nilikuwa Yani nilikuwa najihisi niko fit fulani hivi, yani mwili nimechangamka changamka.
Taka kuwa mjeda.
Kwa hiyo naanza kuja kuwa mwanajeshi huko mbeleni, ya kwa sababu ya mapungufu yangu, kwa hiyo iligonga mwamba. Sasa mimi nilichokuwa nafikiria kwa wakati ule, nije kuwa mwanajeshi, unasaidia watu na kule pembeni unakuwa mwanasheria.
Aha. Oh.
Kwa hiyo unapokumbana na nini na kusema kuna changamoto sehemu au kuna yani kusema conflict au kuna disputes may rise up, unaweza ukatumia sheria, yani kama sehemu ya busara tu unatumia tu sheria kujaribu kusolve, afu sheria ikishindwa ndo tunatumia nguvu.
Ndio.
Ndo that's why nitaka kucombine vyovyote viwili, huko ni mwanasheria kule mwanajeshi, ndo hivyo.
Za jeshi. Hongera. Hongera sana.
Asante sana.
Na sasa hivi swali la kizushi. Upo kwenye mahusiano? Mbona umefanya Nathaniel?
Skip na kuomba uskip.
Kwa nini? Wewe ni kijana mkubwa.
Na
Kuwa na mahusiano si vibaya.
no.
Nilitaka kufahamu.
Hapana, sina mahusiano.
Hauna.
Sina mahusiano kabisa.
Lakini itafika wakati utaoa, uwe na familia.
Ila sio kwa sasa.
Sio kwa sasa. Oh.
Sio kwa sasa, kwa sababu kwa sasa hivi nilikuwa nawaza nikomae nimalize na GPA kali sana.
Oh.
Ije nisaidie mbeleni.
Mungu atakusaidia.
Ndiyo, kwa sababu mahusiano nilikuwa naona ni kama jambo la mpito, halina maana kwa sasa hivi.
Aha.
Labda huko mbeleni.
Inshallah.
Sina hela.
Mahusiano sio pesa.
Hapana, sio kusema mahusiano sio pesa. Kuna vitu vingi ndani ya mahusiano.
Sawa sawa.
Kwa hapana, mahusiano hapana kwa kweli.
Au mabinti wanakusumbua kwa sababu husikii.
Hapana, kuhusu mabinti hamna aliyewahi kunisumbua sumbua. Ila mara nyingi nimeitongozwa na mashoga. Mashoga walikuwa wananifuata wananiahidi kwamba wao ndo watakuwa wanawake kwangu.
Oh, oh.
Kwa hiyo nilikuwa nashangaa, nalia, nasema Mungu nini hiki?
Mbona anakuja watu tofauti? Oh, oh.
Kwa sababu una skip kusema kuwa na mahusiano na mwanamke wote ule, kwa sababu nakomaa kusema kujaribu kutengeneza maisha yangu ya mbeleni. Ila badala yake na shetani analeta vishawishi. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kwa nini natokea hivyo, kwa sababu kama swala la mahusiano nimejitahidi sana kulikwepa.
Sasa.
Japo huko nyuma nimewahi kuwa na mahusiano na ilinisumbua sana.
Aha. Kwa hiyo kwa sasa umeamua upumzike.
Nimeamua kupumzika tu, nimeamua kuyatupa mbali kabisa.
Sawa. Nathaniel, nakushukuru kwa nafasi yako, umezungumza na sisi vizuri.
Asante sana.
Tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kutimiza ndoto zako.
Asante sana.
Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Nakutakia mfungo mwema.
Amina kwa sote. Haya.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.